Yesu anaponya, Yesu abariki, Yesu anaweza, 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 Yesu anaweza. Wakusikia neno la Mungu, imani hujengwa kweli. Sikia, yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu. Nikasikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Fukara waimbe, sisi matajiri, kina mama tasa waimbe, tumezalisha. Wanyonge na waimbe, tuna nguvu. Wanyonge na wafurahi, nguvu yetu ni wewe Yesu. Yupo Mungu, yupo Mungu, yu hai Bwana, yupo Mungu
Yule wa Ibrahimu,
wanatumaini,
yupo Mungu yule wa Isaka,
wanatumaini, akiitwa huyo
yupo Mungu yule wa Yakobo,
anashuka tunapomutaja jina lake
yupo Mungu yule yule wa mitume wa kale,
yupo Mungu,
yupo Mungu
mimi niliye I am that I am.
baraya,
Yupo Mungu, Alfa na Omega jina lake. Yupo Mungu, mwanzo na mwisho, ajua vyote. Yupo Mungu, yupo Mungu, yule wa ukombozi. Yupo Mungu, sema yuko Mungu, yupo Mungu, yule wa kuinua, bado yupo jana, leo na milele, asiyebadilika. Kwa nini kulia? Jipe moyo, kwa imani tutapata vyake Mungu. Yupo Mungu, yupo Mungu, mwite
yupo Mungu yule wa Ibrahimu, yupo Mungu, yule wa Isaka,
yupo Mungu asiyebadilika.
Yupo Mungu yule wa Yakobo,
Huyo Mungu, Mungu mwenye nguvu,
yupo Mungu yule yule wa mitume wa kale,
mwenye aliyewajibu wale wa kale.
Yupo Mungu aya baraya.
Bwana, yupo Mungu, yupo Mungu, sema yupo Mungu, Mungu wa majibu, namuita Shilo wangu, Mungu wa Ana, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, Mungu wa Danieli,
Mwana-kondoo wa Mungu,
Simba wa kabila la Yuda jina la aliyewapigania wana Israeli ni huyo Mungu, aliyemfufua Lazaro ndiye huyo Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha mchana wa leo kwa ibada hii ambayo inakwenda kuwa baraka kwako.
Mungu akubariki kwa ajili ya kututazama popote pale ulipo. May the Lord bless you. We are coming to you live from Kisumu City. This is Pastor Benard Oluoch. I welcome you all wherever you are watching me from. The Lord bless you. Join me tunapokwenda kuabudu Mungu kwa dakika chache. As we enter into this service, I know the Spirit of God will lift you. I know God will strengthen you. No matter what the matter is, when God takes over, everything that has been troubling you will be over. Can we just lift our hands wherever you are? Just join us when we are praying. Let's pray together. We are here to lead you to God. Just join us as we worship Him. Something will happen. Hallelujah. Thank you, Father. Wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Baba,
Wastahili kuabudu, wastahili ewe Yesu, wastahili,
wastahili, wastahili Baba, kweli wastahili Baba, wastahili Baba,
wastahili, wastahili
yewe Yesu, wastahili kuabudiwa, kweli wastahili Baba, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa,
wastahili, wastahili kuabudu, wastahili wastahili
hakuna kama wewe, wastahili Baba
wastahili, wastahili ewe Yesu,
Yesu, wastahili kuabudiwa,
wastahili,
hakuna kama wewe, wastahili Baba
wastahili, wastahili ewe Yesu,
Yesu, wastahili kuabudiwa,
wastahili
hakuna kama wewe kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa katika maisha yangu, kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa katika huduma yetu, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa
wastahili, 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 wastahili,
katika taifa letu, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa.
wastahili.
O Baba, mimi ninakuabudu kweli Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Mtakatifu. O Baba,
Mimi ninakuabudu
Bwana wa mabwana,
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama,
Mungu wa rehema, inama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Tuseme Baba, Mwingine.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ururubushalalalababu. Yesu ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe. Tawala leo Baba.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, hapana mwingine.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba, usinipite
Usinipite Mwokozi,
Mwokozi, unisikie Bwana,
unapozuru wengine, usinipite,
wengine Baba, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba, usinipite
usinipite Mwokozi,
Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba,
unapozuru wengine, usinipite.
ukweli naomba,
Yesu,
o Yesu,
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu Baba, Baba naomba Yesu, yelaba boshanda la la yelele la bo shela la ba yekayela ba seleba yelele amandele la bo sele.
Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Unisikie unapozuru wengine,
Wasahili Baba, wasahili.
usinipite.
Abudu Mungu tu mahali ulipo. Worship the King of Glory. We love you, we worship you Lord, we honor your name. Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe. Hakuna Mungu mwingine kando yako Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe. Tunakuabudu mtakatifu. Hakuna aliyefaulu bila wewe. Hakuna aliyesimama bila wewe Mungu. Hakuna aliyeendelea bila wewe Jehova. We recognize your help Jehovah. Hapo tumefika tunasema ni Ebeneza. Nimeona uzuri wako Mungu uliye hai. Nimeona uzuri wako Jehova. Nimeona uzuri wako Mfalme. Natambua uwezo wako ulioniwezesha kufika hapo. Uinuliwe Baba. Yesu uinuliwe Baba, Baba, Baba. Thank you Holy Spirit of the living God. Wastahili Mfalme. Oh, kuna kama wewe Bwana. Kuna kama wewe Jehova. Kuna kama wewe Mungu uliye hai. We worship you Lord. Pokea ibada ya mtumishi wako tunayokutolea kutoka kwenye madhabahu haya. Uikubali na uitakabali Mungu. Jina lako liko juu kuliko majina yote. We worship you Lord. We worship you King of Kings. We magnify your holy name. Sante kwa wema wako. Sante kwa fadhili zako kuu. Kumbuka mji huu. Kumbuka nchi yetu ya Kenya. Kumbuka Mungu watumishi wako wanaokulilia usiku na mchana kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya maisha yao. Remember the nation. Remember Lord. Remember the church. Remember your people. We love you. We worship you Lord. We honor you King of Kings. Hakuna mwingine kama wewe. Sante Mfalme. Sante Mungu ishiye milele. Baba tunakushukuru na Baba tunakuabudu Mungu uliye hai. Hakuna Mungu mwingine wa kufanana wewe. Utukuzwe wewe tu, uinuliwe Mfalme. Roho Mtakatifu utawale. Tunakuomba katika ibada hii ujidhihirishe na ukajitukuze. Asante kwa watazamaji wetu, wale wanaotutazama popote pale walipo, Mungu uliye hai, mkono wako ukawafikie kule waliko, Mungu ukawaguze ukawainue. Asante, maana najua kila napokuomba na kukuita wewe uniitikia. Asante kwa kuitika na asante, najua tayari umejibu. Sifa na utukufu ni zako Milele na milele. Kwa jina safi la Yesu Kristo, Baba, nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Patie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ninaitwa Bishop Benard, niko hapa Kisumu, na roho yangu kabisa inashukuru Mungu ambaye amenipatia nafasi ya kuweza kusema na wewe. Naamini kabisa kwamba Mungu kuna kitu ambacho amekusudia kukutana kwangu na wewe. Naamini kwamba sio kwa ajali, lakini ni kwa kusudi la Mungu. And I know great things are going to come forth kupitia ushirika huu ambao Mungu ameniruhusu kuwa nao na wewe. May the Lord bless you as you tune in and as we continue to share the word of God. I know that wherever two or three are gathered, God is in their midst. Uko huko na mimi niko hapa, tukiunganisha imani yetu, great things will begin to happen. God bless you as we enter the service. Hallelujah. Amen. Nataka nisome kitabu cha 2 Samuel chapter number 21. 2 Samuel chapter number 21. Verse number 1, maandiko inasema hivi. Now there was a famine in the days of David for 3 years, year after year. And David inquired of the Lord. And the Lord answered, "It is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites." So the king called the Gibeonites and spoke to them. Now the Gibeonites were not of the children of Israel, but of the remnant of the Amorites, and the children of Israel had sworn protection to them. But Saul had sought to kill them, and his zeal for the house of Israel and Judah. Therefore David said to the Gibeonites, "What shall I do for you? And with what shall I make atonement that you may bless the inheritance of the Lord?" And the Gibeonites said to him, "We will have no silver or gold from Saul or from his house, nor shall you kill any man in Israel for us." So he said, "Whatever you say, I will do for you." Then they answered the king, "As for the man who consumed us and plotted against us, that we should be destroyed from remaining in any of the territories of Israel, let 7 men of his descendants be delivered to us, and we will hang them before the Lord in Gibeah of Saul, whom the Lord chose." And the king said, "I will give them." But the king spared Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, because of the Lord's oath that was between them, between David and Jonathan, the son of Saul. Ukisoma pale mstari wa 10, kuna mstari natafuta. Maandiko yanasema na Mungu akaridhia nchi kwa sababu ya jambo hilo. Baada ya Daudi kufanya mambo hayo, inasema kwamba alipotoa wana 7 wa Sauli, ati Daudi, Mungu akaridhia nchi kwa ajili ya jambo hilo. Naongea asubuhi ya leo kuhusu overcoming or fighting contrary voices over your life. Fighting or overcoming contrary voices over your life. Nataka uandamane nami kwa sababu baada ya mahubiri haya ninakusudia kwamba nitakuwa nimekuongoza mahali pa kujua namna vile unavyoweza kuombea maisha yako. Nasema namna ya vile unaweza kuombea maisha yako, because I believe most of the times shida si maombi.
Most of the time shida si kwamba hatuombi, lakini shida ni kwamba hatujui namna ya kuombea maisha yetu. Ukisoma Biblia utakutana na mwanamke anayeitwa Hana. Ni 1 Samuel chapter number 1. Ukiendelea hapo chini, Hana alikuwa ni mtu wa kuabudu Mungu, na Hana ni mtu aliyekwenda kanisani kuabudu Mungu. Maandiko nasema mwaka kwa mwaka Hana alienda Shilo kuomba. Maana Hana, maandiko nasema alikuwa tasa, alihitaji mtoto. Lakini maandiko nasema every year alipoenda kwa maombi, Hana alirudi kwao nyumbani. Lakini Hana hakuona mabadiliko kwa maisha yake, na ikawa ni mtindo wa mwaka kwa mwaka. Shida haikuwa Shilo, shida haikuwa kuhani aliyekuwa Shilo anaitwa Eli, lakini shida ilikuwa ni vile Hana alivyokuwa akiomba. Sometimes the problem is not prayer, because I have met people who are saying, "I have prayed, man of God." Lakini shida ni kujua ni kitu gani unaweza ukaombea kwa maisha yako. And I believe today ya kwamba kile ninakwenda kuzungumza juu yake is one area muhimu sana ambayo unaweza ukainvest maombi yako na unaweza ukaona mabadiliko kwa maisha yako. Overcoming the voices or the contrary voices over your life. Overcoming the contrary voices. Sauti zinazoongea kwa anga yako, sauti zinazoongea kwa anga ya kazi yako, sauti zinazoongea kwa anga ya ndoa yako. There are voices zinazoongea katika anga ya maisha ya watu. Sauti zingine ni sauti za sawa, lakini sauti zingine ni sauti unayopaswa kupigana nayo isiwe na uwezo wa kunena kwa anga ya maisha yako. Nisikilize mtumishi wa Mungu, every calamity, every catastrophe and every problem you see in life is associated to the voices that are speaking over our lives. Every problem you see, every calamity unayoona, every catastrophe unayoona is connected to some voices zinazoongea kwa anga ya maisha yako. Kuna sauti zikiachiliwa ziendelee kuongea kwa maisha ya watu, kuna mambo ambayo hautayaona yakitokea kwa maisha yako. Kuna sauti zikiendelea kuongea kwa anga yako ya hatima, kuna mahali unaweza ukakosa kufika kwa hatima yako. Kuna sauti hazistahili kuruhusiwa kuendelea kuongea kwa anga yako. And as I preach it today, nasikia kwa roho yangu ya kwamba kuna watu ambao mnanisikiliza, kuna sauti zimekuwa zikiongea kwa anga yako. Kuna maneno yalitolewa yameishi kwa anga yako, yameaffect njia zako, yameaffect maisha yako. Mambo yako hayaendelei vizuri, si kwa sababu hauna bidii na si kwa sababu hauwezi ukafanikiwa, lakini kuna sauti zinazoongea zinazofanya mambo yale unayotaka kuona hayatokezei, zinazofanya mambo yale unayaona yanastahili kuja haiwezi kuja kwako. Mengine ni sauti uliyosikia, mengine ni sauti zimeongewa kisiri, mengine ni sauti ya watu ambao wengine hata walikufa, lakini waliwacha maneno kwa anga yako. Wengine hata ni watu tu ambao mulikuwa na disagreement na wao kimaisha, na wakasema mambo kwa maisha yako, na umeanza kuyaona yakitokea kwako. But I stand on this altar by the grace of God upon my life. I have come to declare katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mchana wa leo kuna neema kutosha ya kukufungua kutokana na vifungo vya maneno yaliyotolewa kwa anga yako.
Kuna neema ya kutosha leo katika anga hii. I am feeling the grace and the anointing of the Holy Spirit that is upon me today. Ni neema ya kuwafungua wale mulifungwa na maneno, walifungwa na sauti zinazoongea. Zingine ni sauti ziko kwa makaburi. God will deliver you today from every contrary voice that are speaking over your life. Unknowingly, most people are under the influence of evil words. Hawajui, lakini matokeo au mambo wanaona kwa maisha yao. Watu wengi wanalishwa na wanaishi na maneno ambayo si mazuri yaliyonenwa kwa anga na yamesababisha maisha yao kukwama mahali ilipo. Listen to me, child of God. I want you to know ya kwamba maisha ya mwanadamu or the battles of life are battles against contrary voices. The battles of life. Kile kimefanya haujaoa na kuolewa, mbali na mambo mengine haswa, ni kwa sababu kuna maneno inayosema hautaolewa. Yale yanayofanya huwezi ukapata kazi ni kwa sababu kuna maneno kwa anga yako inayosema huwezi ukapata kazi. Yale yanayofanya huwezi ukafaulu ni kwa sababu kuna sauti inayoongea. Ukitaka kufaulu inasema hautafaulu. Ukitaka kuendelea inasema hautaendelea. These contrary voices ndio Mungu amenituma mchana wa leo, zinazoongea kwa anga yako. Kuna uwezekano ya Mungu mchana wa leo kumkomboa mtu ambaye ako mahali aliko, si kwa sababu ya kwamba hawezi akatoka, lakini kwa sababu kuna maneno yamekukamata. Nisikilize and listen to me very well, because I know this will help you. Katika maisha yako it will help you. Words have the ability to determine the outcome of your life. Words have the ability to determine the outcome of your life. They are powerful tools katika ulimwengu wa kiroho. Words are padlocks in the spiritual realm and words are keys in the spiritual realm. Yanaweza yakafunga njia zako na yanaweza yakafungua na njia zako. Yanaweza yakafunga maisha yako na yanaweza yakafungua na maisha yako. And there are many people ambao they are frustrated in life, na kile kimeleta frustration kwa njia zao ni kwa sababu kuna maneno yanayopigana na maisha yao. Kuna maneno yanayopigana na kuendelea kwao. Kuna maneno yanayopigana na kuinuka kwao. Usicheze na maneno. Yesu alisema ya kwamba the words that I speak to you, they are spirit and they are life. Behind every word that is spoken over your life, behind every word that is spoken over your destiny, there is a spirit that is at work. Behind every word inayonenwa kwa anga yako, kuna roho inayofanya kazi. Kama roho ya mwenye alitoa ni roho nzuri, utaanza kuona mambo mazuri yakija kwa maisha yako. Lakini kama roho iliyoongea ilikuwa backed na nguvu za giza, utaanza kuona mambo mabaya yakianza kutokea kwa maisha yako. Lakini habari njema niliyokuja nayo asubuhi ya leo ni kwamba kuna uwezekano wa maneno mabaya yaliyoleta utata na shida kwa maisha yako, kuna possibility from God ya kwamba yakaondolewa kwa anga yako. Job chapter number 22 verse number 28, and thou shalt decree a thing and it shall be established unto you. Thou shalt decree a thing. Utatangaza jambo na litathibitika kwako. Every voice is a spirit. John 8:63. You don't deal with them, they become powers. You don't deal with the voices, they become powers. They begin to confront you. They begin to manipulate your life. Every voice is a spirit. Hata hivi ninaongea na wewe, nimekuletea roho ya ukombozi kupitia maneno haya.
Nimekuletea roho ya ushindi kupitia maneno haya. I am trusting God. Maybe unanisikiliza na kuna mtu unajua aliongea kabisa directly kwa maisha yako na akasema utaona, na kweli tangu siku hiyo umeanza kuona mambo haiendi vizuri. Maybe kuna mtu ulisikia akiongea na akasema hautaenda mbali, na sasa umeanza kuona njia yako imeanza kuwa na frustration. Hear me, child of God. This day as I speak over your life, in the name that is above every name, I have come to declare that every contrary voice wanaosema ukufe, every contrary voice wanaosema usiendelee, every contrary voice wanaosema uishe, I stand on this altar. Kama utaamini neno hili ya kwamba God tonight will deliver you from strange voices, zile zinaongea usiku kutoka kwa milima, zile zinaongea usiku kutoka kwa makaburi, zile zinaongea kutoka kwenye nyika, sauti yoyote ambayo imeinuliwa, iwe ni kwa familia yenu, ilisema hapa hakuna mtu ataendelea, ilisema hapa hakuna mtu atabarikiwa. I stand by the grace of God and I have come to declare over your life, maneno yao waliosema juu yako hakuna hata moja kuanzia leo itakuwa na uwezo wa kuleta madhara kwa maisha yako. Maneno yao ile waliongea, wale hawakutaki kuendelea vizuri, I am speaking by the anointing of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ, ya kwamba kuanzia leo, as you are tuned to this service, God will deliver you. Hakuna kile walichotarajia itokee kwa maisha yako itakayotokea. Believe this word I heard from him aliyenituma niongee na wewe ya kwamba masaa imefika, hautalishwa ni maneno yaliyotoka kwa madhabahu ya kwenu yanayosema watu hawataendelea. Hautalishwa na maneno yaliyotoka kwa madhabahu ya kifamilia imezungusha watu, imewazuia watu kuendelea. Lakini I trust and I believe God. Siku ya leo Mungu alikusudia usikie ujumbe huu, and as you believe God in the name of Jesus Christ, kile walisema utapata kuanzia leo utaanza kuipata. Kile walisema itatokea kuanzia leo I cancel, haitatokea kwa maisha yako. Kuna watu hivi ninahubiri, ninakukomboa, nasimama kama madhabahu na kutoa kwa mikono ya laana, na kutoa kwa mikono ya visirani, na kutoa kwa mikono ya kutoendelea. In the mighty name of Jesus Christ. Waliweka mipaka kwa maneno yao, wakaongea wakasema, na mimi nimekuja kwa jina la Yesu, nimekuja kutangaza kile walikupandia katika ulimwengu wa kiroho. Nimekuja kwa jina la Yesu kusema hakitamea. Hiyo mbegu ya kuisha ninaiua, haitamea. Hiyo mbegu ya kutoendelea naiua, haitamea. Na kuanzia leo natuma neno kwa Mungu kupitia jina la Yesu la kubarikiwa kwako, la kuendelea kwako. Mtu wa Mungu, mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi ya heshima. Battles of life are battles against contrary voices. They are battles against contrary voices. That is why kuna watu katika maisha, you don't understand what is going on in your life. Ni kwa sababu kuna maneno yanaoperate kwa anga yako. My brother and my sister, this is a word from God kwa ajili ya maisha yako. You know a man called Balaam and a man called Balak. Numbers 23. He was hired, Balaam was hired by Balak. And the reason for the hiring ni akuje aongee kwa anga, atoe maneno tu awalaani. Hiyo ndio gharama yote hiyo walioenda, walete mtu aliye na uwezo wa kiroho aongee kwa anga yao awalaani. And you see, this is why I've come to talk to you. God took it seriously. Mungu hakuichukulia ni mizaha. Mungu alichukulia seriously. Akatokezea Balaamu, kamuuliza hawa ni wakina nani wako hapo? Kasema wametumwa na mfalme wa Moabu. Mungu akasema usiende na wao. Baadaye alipoenda, God stood, Mungu alisimama akasema hautawalaani. Kama yangekuwa ni maneno tu, Mungu angesema endelea, haitafanya kazi. You must fight contrary voices ambazo zinaongea katika maisha yako. You must deliver yourself kutoka kwa maneno yanayozungumzwa katika anga ya maisha yako. You must know ya kwamba words can be used to cast spells and curses, and also words can be used to reverse spells. Words can frustrate your journey in life. Maneno inaweza ka frustrate safari yako katika maisha. Unaweza ukawa unahangaika, kumbe ni kwa sababu kuna mtu mahali amekaa mahali anaongea katika anga yako. Listen to me, mahali ambapo tumesoma. We are reading a story about a man ambao watu wengi wanamjua, anaitwa Daudi. David, maandiko nasema in his days experienced a dimension of famine that he hadn't seen for 3 years and 4 years. Kuna kiwango ya ugumu uliingia kwa maisha yao ambao hakuwa ameona kiwango hiyo hapo mbeleni. There was a famine ambayo maandiko yanasema iliendelea kwa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Every year was the same problem. Every year the same situation. And David, being a man of God, he decided to inquire from the Lord. I have always said this, that one of the most powerful prayers that you can pray is a prayer of inquiry. Kuna mambo ukiona yanaendelea na kuendelea kwa maisha yako, kuna masaa unapaswa kwenda kuomba, kuuliza Mungu, kwa nini nimeomba na hii jambo bado haijaondoka? Kwa nini nimefunga na hii jambo bado haijaondoka? Ni kwa sababu if the source of the problem is not dealt with, unaweza ukawa utapoesha mambo juu juu, lakini mizizi ya shida isiposhughulikiwa, there are problems that are deeper than you see. They are deeper, ziko na roots zimeshika chini, kuna mahali zimesimamia. And David decided to inquire from the Lord. Men of inquiry are men who get answers from God. Our God is full of answers to the questions we have in life. Lakini those who qualify to receive answers from God are those who inquire from God. Yule Rebeka aliomba Mungu, Genesis 25, akapata mtoto. Yule mtoto tumbo na mimba ikaanza kumsumbua. She was concerned. Akaenda kwa Mungu kuuliza swali, kwa nini? She received an answer. Umebeba mataifa mawili kwa tumbo yako. You see, you may not understand, lakini ukweli ni kwamba the things that are battling your life are connected to something you don't see. Nothing just happens. Ukiona kuna watu sijui kama waliokoka, lakini wanaitwa wahenga ama Waswahili. Inasema ukiona vyaelea walisema ujue viliundwa. Ukiona inaendelea, kuna kitu kinafanya iendelee. And until it is tackled. Daudi najua alikuwa muombezi, lakini shida hii ilipoendelea, maandiko nasema he went to inquire the reason. And listen to me, child of God, the answer was very surprising, because the reason for the calamity was because of another man. Kuna mtu mwingine aliwacha mambo kwa anga hayakushughulikiwa. Sasa Daudi alipoingia kwa ufalme, basi hakujua kuna mambo ambayo yako kwa anga yake ambayo hayakushughulikiwa. And the Bible says, Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Wagibeoni.
Hawa Wagibeoni ni watu waliokwenda kufanya agano na wana wa Israeli. Waliona hawawezi kupigana na wana wa Israeli, so wakaenda kwa Joshua. They decided to make a covenant. They entered into a covenant with Joshua and the children of Israel, a covenant of protection. I wanted to bring it closer. Kuna mambo ambayo they are covenanted. Watu waliingia kwa agano pasipo kujua. In the name of seeking for an answer, kuna watu walienda maeneo mbalimbali, wakapewa vitu mbalimbali, wakaambiwa hii ni kinga ya boma, wakaambiwa hii ni ya kukutafutia kazi, wakaambiwa hii ni ya kukusaidia kukulinda. There are covenants that are the reasons for the sufferings of many people you see that are suffering. Some waliingia wenyewe, others ni watu waliingia kwa maagano na wakavunja hiyo maagano. Covenant violation has consequences. It will bring trouble kwa maisha ya watu. Sauli alipoingia kwa ufalme, Saul was zealous for the kingdom. Alipoingia kwa ufalme, Sauli alikuwa na moyo wa kupanua ufalme wake, kuchukua mataifa mengine na kuongezea ufalme wake boundary. Na kwa sababu ya hiyo, either by ignorance ama kwa kupuuza, akaenda akaanza kupigana na Wagibeoni, na maandiko nasema akawaua Wagibeoni, akawaua. Remember, there was a covenant ya protection. Siku ile tu damu ya Mgibeoni mmoja ilipomwagika tu hivi, it triggered in the spiritual realm vengeance, kwa sababu kuna agano ilikuwa inafanya kazi. You see, my brother and my sister, that is why as you read the Bible, utagundua Saul was confused. This man, unakuta action zake zilikuwa erratic kwa sababu kuna kitu alivunja, agano likaanza kufanya kazi kinyume chake. Anaambiwa ya kwamba ngojea siku 7, hiyo hakungojea. Anaambiwa ya kwamba afanye awaue wale watu wa Amaleki, hakuwaua. He began to become erratic because kuna covenant ilikuwa inaongea kinyume chake, amevunja hiyo. A king amevaa mavazi yake, anatafuta mtu kama kware, anatafuta Daudi mlimani, badala ya kuconcentrate kwa kujenga ufalme wake. That is because there was a covenant that was working against him. Kuna watu katika maisha tunawalaumu. Kuna watu katika maisha tunasema tumewapatia pesa ya biashara wanaharibu. Kuna watu tunawalaumu, wanaoa wakiwacha, lakini ukweli ni kwamba there are voices that are working against them. Sauli alikufa, hakuenjoy ufalme wake. Lakini Daudi akiingia, now we realize where the problem was. Maana kuna mambo yanangojea kumachua kwa anga, yanangojea kumachua. Wakati Sauli aliongoza, the covenant that was broken was not mature. Daudi alipoingia, within 3 years hiyo mambo yakaanza kubadilika. Lakini listen to this. Alipoenda kwa Wagibeoni, akienda kuwauliza ni kitu gani wanaweza wakafanya ili kwamba hiyo shida iwaondokee. Listen to this carefully. It is surprising ya kwamba Wagibeoni hata hawakushtuka, Awaseme ati hatujui mnaongea nini. No. The Gibeonites understood. Walielewa sababu ya hiyo famine. Walielewa sababu ya hiyo shida. Daudi anapowaendea, wanawaambia kile wanapaswa kufanya. Wanasema hapana, sisi hatuna shida na Israeli, tuko na shida tu na nyumba ya Sauli. They were aware. Kuna watu kwa familia yenu wanajua kwa nini watu hawaolewi. Kuna watu wanajua kwa nini kwenu watu hawawezi wakapata kazi. There are people wamenyamaza tu, lakini wanajua kwa nini watu hawawezi wakasoma kwa hiyo familia. Wamenyamaza, ni siri wameweka, but they know the reason. Wagibeoni walinyamaza, hawakuongea, but they understood. Walielewa shida hii inaendelea ni kwa sababu ya hata walipoona Sauli watoto wake wamekufa wote, imagine a whole family was wiped off. Walielewa kwa nini wanauliwa, walielewa kwa nini wanakufa. They understood. Wakamwambia Daudi, hii kitu tunajua dawa yake. Dawa yake ni tutolee watu 7 kwa hiyo familia. And listen to this amazing thing, ya kwamba ati Daudi akaenda kwa nyumba ya huyu Sauli, 7 sons were wasted. They were picked from their families and they were killed. Wakauliwa watu 7 because kuna sauti ilikuwa inadai kwa anga yao. Kuna sauti ilikuwa inaongea na inalia kinyume na nyumba ya Sauli. Inasema hiyo nyumba isiwe na amani. Inasema hiyo nyumba kusiwe na baraka ya kuendelea. 7 people were wasted. Waliuliwa hivi hivi kwa sababu of a covenant that was broken, na ikawacha sauti inaongea kwa anga yao. Listen to me, child of God. Whatever you are seeing that is happening, kuna kitu kimetrigger, kimesababisha kitokee. Kuna kitu kimefanya hicho kitu unachokiona kiendelee. There is something behind the scenes that is working against your family. There is something behind the scenes that is working against your children. There is something behind the scenes that is working against your progress in life. Lakini ainuliwe Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ameshatupatia uwezo. Uwezo wa kubadilisha mambo katika ulimwengu wa kiroho. Uwezo wa kubadilisha mambo katika maisha ya watu. Maandiko inasema Matthew chapter number 18, whatsoever you shall bind on earth, anasema it shall be bound in heaven. Niko hapa leo, kuna roho ninaifuata katika maisha ya mtu leo. Hii iliyokuzuia kuendelea, kuna roho Mungu amenituma ninaifuata. Hii roho iliyokuzuia usifanikiwe, kuna roho Mungu amenituma niifuate. Naongea nikiwa kwa anga yako, nina roho ninaifuata kwako. Hii roho ya misfortune, hii roho ya laana hii iliyokuzuia kuendelea. Hear me, child of God. Najua nimewekwa kwa wakati huu na kwa masaa kama haya kuongea na sauti zile zinaongea katika anga ya maisha yako. I stand by the covenant of the blood of Jesus Christ. Every handwriting of ordinances, maandishi yaliyoandikwa yanayolia kinyume na maisha yako, maandishi ya watu wachawi au waganga, every handwriting of ordinances iliandikwa kwa kalamu ya chuma, iliandikwa kwa kalamu ya wino, au iliandikwa kwa kalamu ya damu. Leo nimesimama katika madhabahu haya, nafuta mashtaka by the word of God. Kuna sababu wako nayo wanaoitumia kinyume na nyumba yako. Kuna evidence wamebeba, wanasema usiendelee kwa sababu ya kitu fulani kilitokea, labda ni kupitia baba, labda ni kupitia babu, au ni kupitia wewe mwenyewe. Kwa jina la Yesu na kuondolea hayo mashtaka, natumia damu ya Yesu, I clear away every handwriting. Waliandika kwa ardhi, waliandika kwa anga, waliandika kwa jua. Jeremiah 22 verse number 29, kuna mtu aliongea akasema, "O earth, O earth, hear the word of God." Mtu huyu aandikwe ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye hataendelea. Mimi nasimama kwa madhabahu na kuongeleshea anga kuanzia leo katika jina la Yesu, na kuongeleshea anga. Ni anga ya kazi, ni anga ya nyumba, ni anga ya biashara. Kama ulizuiliwa, kuanzia saa hii, as you are watching me, roho hii iende kwa anga yako, ianze kupigana na sauti yoyote katika jina la Yesu. Anga yako ifunguke na njia zako zifunguke. I am here by the grace of God. Na sauti hii ninayoipitisha kwa chombo hiki ni ya kukufungulia njia. Kule walisema utaendelea, njia ianze kupatikana leo. Kule walisema hautafaulu, njia ifunguke kwa ajili yako leo katika jina la Yesu Kristo. Na matarajio yoyote ambayo imekuwa ikingojewa ionekane kwa maisha yako, the expectation of the wicked, I decree in the name of Jesus, it shall not stand over your life. I say it shall not stand over your life. Narudia mara ya tatu, it shall not stand over your life. Kule ulikuwa ufike, bado utafika tu katika jina la Yesu Kristo. Yale ulikuwa upate bado utayapata tu katika jina la Yesu Kristo. Naona roadblock ya kiroho inaondoka. Naona roadblock kwa njia yako inaondoka. Kuna watu wasiopungua 14. Listen to me, in the name of Jesus Christ, God will surprise you. Something will happen itakayokuthibitishia ya kwamba ujumbe huu ulikuwa ni wako. Utaanza kuona uwepesi hapo umekuwa uking'ang'ana. Utaanza kuona breakthrough hapo ambapo njia ilifungwa. Utaanza kuona kibali hapo ulikuwa unakataliwa. Na ukiona hivyo ujue Mungu ameanza kubadilisha maisha yako, na kile Mungu anakwenda kufanya hakuna atakayezuia. Njia hiyo imefunguka. Ingia kwa kazi yako, ingia kwa baraka zako, ingia kwa ufanisi wako. Mtu ampe Yesu makofi mazuri ya sadaka ya heshima. Oh my God, oh my Father, contrary voices. Wacha nisome Genesis number 49. Genesis chapter number 49 is a story of a man ambaye alikuwa anaongelesha anga ya watoto wake. A man that was working katika anga ya watoto wake. Genesis number 49, maandiko inasema verse 1, and Jacob called his sons and said, gather together that I may tell you what shall befall you in the last days. Gather together and hear, you sons of Jacob, and listen to Israel your father. Akaanza na wa kwanza akasema, Reuben, you are my firstborn, my might and the beginning of my strength, the excellency of dignity and the excellency of power. Unstable as waters, you shall not excel. Ni baba huyu anaitwa Jacob. Jacob alikusanyisha watoto wake. You see, this is the only chapter hapa utasikia watu wawili wanaongea hapa. Anasema, and Jacob called his sons. Verse number 2, akasema, gather together and hear, you sons of Jacob, and listen to Israel your father. Kuna kitu niruhusu niweke kwa roho yako. Anaongea, kusanyikeni wana wa Yakobo na mumsikilize Israeli baba yenu. Katika maisha ya kila mtu kuna sehemu ya mwili na kuna sehemu ya roho. Na ni vizuri udifferentiate wakati mtu ni mwili na wakati roho ameanza kufanya kazi kupitia yeye. Maandiko nasema, for henceforth we know not men after the flesh, but after the spirit. Yakobo hapa anaongea jina mbili. Number one is talking, anawakusanya as Jacob, yule mtu wa kawaida, baba yao in the flesh. Lakini alipoanza kuongea, anaongea nao as Israel, the spiritual man. Mambo mawili hapo. Anaongea as Israel, yule mtu aliyebadilishwa, yule mtu ambaye Mungu sasa ako ndani, na anaanza kutamka mambo kwa anga ya watoto wake. Initially, Kuna mambo nilikuwa nimeshikilia sana kuhusu jambo hili. Nilikuwa ninasema amelaani watu hawa, which is partly true, especially Reuben. Lakini baadaye nikachunguza nikaona Jacob alikuwa anawaambia watoto wake kulingana na tabia zao, vile alivyowaona wanavyoishi. Unajua, as a father unaweza ukaona watoto wako na ukajua huyu ninaona Mungu anataka kumtumia, lakini huyu mwingine ninaona huyu maisha yake ni kama. So akaanza kuambia based on the lives that they are living. Unaweza ukajua kesho ya mtu kulingana na maisha ile anaoishi leo. Kuna aina ya maisha ukiona mtu anaishi leo, just give him time, you will be sure huyu mtu atakuwa mtu mkubwa. Unamuona na bidii. Maandiko nasema thou seest a man that is diligent in his business, unajua huyu kesho atakuwa mtu mkubwa. Lakini niweke hiyo kando. What I'm concerned about ni maneno baba aliongea kwa anga yake. Reuben aliishi na mambo hayo, aliishi na sauti hiyo kwa anga yake. Kasema thou shall not excel, you will not excel. Akamwambia hivyo because you are unstable. Ukiangalia the Reubenites ilikuwa ni kabila moja ndogo, na walikuwa watu ambao occasionally they had issues. Judges, ukisoma huko mwisho, chapter za mwisho kidogo, walikuwa wanauliwa wote, they were almost annihilated. Lakini maneno hayo yaliyonenwa juu yake yalimsumbua, yalimuhangaisha, mpaka maandiko inasema Exodus chapter number 33, God raised a man. Kama vile leo ninaongea na wewe, God raised a man. Deuteronomy, sorry, chapter number 33. God raised a man, Moses. Na maandiko nasema, now this is the blessing with which Moses the man of God blessed the children of Israel before his death. Akaanza kubadilisha mambo. Mambo hubadilishwa. Mambo hubadilishwa. Hatima yako inaweza ikabadilishwa iwe ya uchungu, lakini inaweza ikabadilishwa iwe nzuri. Akasema hivi, Genesis, I mean Deuteronomy up to chapter number 33 verse 6. Akasema, let Reuben live and not die, nor let his men be few. Alimbadilishia maisha, akageuza hali yake kupitia maneno kwa anga yake, akabadilisha, akamuondolea hiyo maneno aliwachiwa na akaweka baraka kwake. Let me read this other scripture, Joshua chapter number 6 verse number 26. Joshua, I want you to rise against every contrary voice. Ndio maana Yesu aliposikia Petro anaongea kinyume, akumtuliza aseme pole pole bwana, usiongee hivyo. Alimwambia get thee behind me Satan, usiongee hivyo, unaniwekea roadblock. Ndio maana Elisha watu wanasema is ruthless, lakini aliposikia akida anapinga, sema hakuwezi kupatikana chakula unga msafi. Maandiko nasemaje? Inasema kwamba akamwambia utaona na wewe hutakula. Judges, Joshua, sorry, chapter number 6, verse number 26. This is what the Bible says. Then Joshua charged them at that time, saying, cursed be the man before the Lord who rises up and builds this city, Jericho. He shall lay its foundation with his firstborn, and with his youngest he shall set up its gates.
Kuna mambo ambayo yanawasumbua watu kwa sababu kuna sauti zinazopigana wao katika ulimwengu wa kiroho. Joshua alienda kupigana na Jericho, maana mji ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu yao. Kuna maroho wafungia watu njia, kuna maroho wafungia watu milango. Ukiona mambo ni magumu ni kwa sababu mlango imefungwa, mlango wa kiroho. Wakaingia ndani wakaharibu kama Mungu alivyosema. Lakini kabla ya kutoka akaongea na anga, akasema, na alaaniwe atakayeinuka kujenga tena mji huu wa Yeriko, na akijaribu ataijenga kwa kufiliwa na mwanaye wa kwanza, na ataweka milango yake kwa kufiliwa na mwanaye mdogo. Ilikaa kwa anga yake, kwa anga ya Jericho karibu miaka 500, 500 years later. By the grace of God nilienda Jericho, nikienda Israel. I have been to Jericho. Listen to this. Ya kwamba kuna mtu alikuja akainuka baadaye. First Kings 16 number 34. Akaamua kujenga kwa sababu ako na pesa, na akapia kuamua kujenga kwa sababu aliona mji umeharibika. This is the mystery behind dedication and behind altars. Usiingie kwa project yoyote bila kuhusisha Mungu, especially if you are a pioneer. Kama wewe, wale watu ambao hutanguliza mambo, pioneers, founders, huwa wako na shida sana, kwa sababu wanavunja vitu wengine hawakuweza kuvunja. Ukiwa founder kwa familia, wewe ndio wa kwanza kuolewa na harusi, wewe ndio wa kwanza kununua gari, wewe ndio wa kwanza wa kujenga nyumba permanent, wewe ndio wa kwanza in any family. Ujue kwamba madhabahu ya hiyo familia itakufuata. Ujue kwamba madhabahu ya hiyo familia iliyozuia watu itapigana na wewe. That's why founders wanakuanga na kazi ngumu, and some of them pay the price hata na maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje? Ya kwamba alipoenda kujenga, yale maneno yalikuwa yanangojea yakiwa kwa anga. Mwanaye wa kwanza akafa. Hakujua. It was not normal. There was a voice speaking katika anga yake. Akazika, akaamua kujenga ukuta, mlango. Mwanaye huyo wa pili akafa. Na ndiyo maana wale watu wa Yeriko walipoenda, walipoona mji vile unakaa, kuna mambo hayatakuzuia kupata kazi, yatakuzuia kufanya investment kwa pesa unayopata kwa hiyo kazi. Kuna mambo hayatakufanya uwe dhaifu, mgonjwa, lakini yatakuzuia kufaulu kwa njia zingine. Wakasema mji ni mzuri kama vile unavyoona, lakini maji yake si mazuri. They knew the city had a spiritual problem. Ilikuwa ni shida ya kiroho, na ilipotibiwa Yeriko ikapona. Today is your day. God wants to set you free kutoka kwa maneno yanayopigana na maisha yako. Kuna vitu vitatu vinavyoongeanga kwa anga ya watu. They can affect or they can, yanaweza yakasababisha anga yako kuwa nzuri. Number one, your biological parents. Biological parents wako wana uwezo wa kuongea kwa anga yako directly. Wana uwezo. Unajua Isaac alibariki Jacob, aliongea kwa anga yake, akasema ya umande wa mbinguni iwe yako. Unajua huyu tumesema Jacob aliongea kwa anga ya Reuben. They can speak directly. Jacob aliongea kwa anga ya Ephraim na Manasseh. These are parents. Wanaweza wakaongea kwa anga yako. Number two, Kile kinaongeanga kwa anga yako ni your spiritual parents, wazazi wako wa kiroho. Musa aliinuka as a spiritual authority na akasema kutoka sasa basi Rubeni aishi asife, akawaondolea hiyo. Elisha alisimama as a spiritual authority akasema Yeriko kusiwe na kufa na wala kusiwe na kupooza. You can engage the service in the ministry of your spiritual parents. Unaenda kwao unasema, naona kwetu watu hawaolewi, naona kwetu watu hawapati kazi, naona kwetu watu wanakufa mapema, tuondolee hii kitu, kifo kwa familia. Na anakuombea na unaondolewa hiyo. Number 3, kile kinaongea kwa anga yako ni sacrifices zako. Sadaka zako zina uwezo, dhabihu zako zinaweza zikakuongeleshea anga, inaweza ikasababisha anga yako ifunguke. Solomon alichukua dhabihu, alipotoa tu usiku huo anga ikaanza kuuliza unataka nini? Genesis 8 number 20. Yule mtumishi wa Mungu Nuhu alipotoka kwa safina akainua dhabihu. Ni Mungu akiwa mbinguni aliongea akasema, kutoka sasa sitailaani nchi. Assignment niko nayo leo ni kuonena kwa anga yako. Sijui ni nani aliongea na sijui ni kitu gani alisema. Kama waliongea wakasema ukufe, nimekuja kubadilisha hiyo. Kama waliongea wasema uhangaike, nimekuja kubadilisha hiyo. Nimekuonesha Jeremiah 22:29. Akasema na huyu mtu aandikwe, ni mtu atahangaika. Ni mtu atahangaika. Maandiko yanasemaje? Ya kwamba, let me read that. Jeremiah 22:29 as we are approaching to pray. O earth, O earth, alikuwa anaongea na ardhi. Hear the word of the Lord. Thus saith the Lord, write this man down as childless, a man who shall not prosper in his days, for none of his descendants shall prosper. Ni maneno yanaongewa kwa anga ya mtu. O earth, O earth, hear the word of God. Waliongea na anga. Sema kataa huyo mtu, simkubali. Imagine maisha huyo mtu angeishi. Oh, somebody. Sikiliza hii. Ezekiel chapter number 11. Namalizia. Ezekiel chapter number 11. Then the Spirit lifted me up and brought me to the east gate of the Lord's house, which faces eastward, and there at the gate door of the gate were 25 men, among whom I saw Jaazaniah the son of Asshur, and Pelatiah the son of Benaiah, prince of the people. He said to me, Son of man, these are the men who devise iniquity and give wicked counsel in the city, who say, kuna maneno wanaongea, wanasema, this is not the time near to build houses. This city is cauldron and we are the meat. Katika malango yako ya baraka kuna sauti zinazoongea, zinasema usiendelee, zinasema usifanikiwe, zinasema uishe, zinasema uangalie. Katika malango ya mji kulikuwa na watu 25. Watu hawa kuna wawili hawakuwa watu tu, walikuwa ni watu ambao ni watu wabaya, walikuwa wanaongea kinyume na mji. Sema mwenye amekaa hapa kwa hii boma na kwa mji huu, hao watu kwetu ni sufuria. These are things that are happening in the spirit. Could it be ya kwamba unang'ang'ana vile unang'ang'ana kwa sababu kuna mtu amekukanyagia, aliuma ulimi na akaapa na akasema hautawahi endelea? Could it be kuna mtu mahali aliapa na akasema wewe over my dead body? Could it be ya kwamba frustration unaopitia, kuna mambo uliwachiwa kwa anga, unapigana na mambo ambayo huelewi imetoka wapi? Your deliverance has come. God wants to set you free. Kutoka leo, mbali na hiyo, jifundishe kuongea kwa anga yako. Kuna mambo yataongewa na wazazi wako, kuna mambo yataongewa na kuhani wako, Kuna mambo ambayo yataongewa na dhabihu yako as you give, lakini kuna mambo utajifundisha kuongea wewe. Akasema, I shall not die but I shall live. Jifundishe kuongea na anga yako. Ongea na anga, inasikia na inatii. Can we pray? Wakati tunapoomba, in the name of Jesus Christ, I am praying that the voice that is speaking well over your life be louder. Sauti ile inayoongea ufaulu iwe na nguvu kuliko sauti zile zinazokushukisha chini. Hii ndio maombi na kuombea. That the voice, sauti ya kukuinua kutoka kwa Mungu iwe na nguvu kuliko sauti ile na kushukisha. Maombi ya pili na kuombea ni kwamba every voice that fighting your greatness may be subdued. Ifanywe iwe haina nguvu. Na huwa uhai wa hiyo maneno. Maneno yanaweza kuwa hai kwa anga yako kwa miaka mingi, lakini leo naua hayo maneno. Hayatazaa kifo, hayatazaa mapooza, hayatakuzalia kushindwa. And the last I pray, let the voice of the blood of Jesus speak for you. Sauti ya damu ya Yesu iongee. Kuna watu as I speak now, spiritually ninaona you are out of danger. Nimeona tayari you are out of danger. You are out already out of danger. Naona mitego zikivunjika. Yes, that trap is broken now. Nimeona ukiescape kutoka kwa mikono iliyokukamata. In the name of Jesus, stretch forth your hand as we pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, nimenena neno lako katika anga ya watumishi wako hawa. I stand by the word of God to frustrate every demonic decree over their lives. In the name of Jesus, I frustrate every satanic decree. Maneno yaliyotungwa katika anga usiku au mchana, frustrating God's agenda for your life. In the name of Jesus Christ, I decree and I disannul every demonic voice over your life. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kufungua kutoka kwa maneno ya uchawi, na kufungua kutoka kwa maneno ya giza, na kufungua kutoka kwa maneno ya kutoendelea. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, I invoke the voice, the speaking voice of the blood of Jesus. Iongee juu ya maisha yako, iongee juu ya kazi yako. Sauti za kifo, sauti za kushindwa, sauti za kutoendelea, in the name of Jesus, I silence them. I silence them in the name of the Lord Jesus. Hayana uwezo kwa anga ya maisha yako. Na kuanzia leo, kwa jina la Yesu, nimesimama kwa hii madhabahu, nasema uishi, nasema uishi, nasema uendelee, nasema ufanikiwe. Natangaza kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo neema mpya. Hapo waliposema utafaulu, hapo ninasema ufaulu. The Lord lift you, the Lord keep you, the Lord change your story kutoka leo katika jina la Yesu Kristo. Kile walisema utapata, na achilia ikuje kwa mikono yako. Mtumishi wa Mungu, uanze kuona siku njema katika maisha yako, uanze kuona siku za amani na siku za baraka. Kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, ndoto zako zibadilike na anga yako isiwe ya kawaida. Uanze kufurahia amani kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Listen to me now. Uko hapa hujaokoka, nataka nikuongoze kwa maombi ya kuokoka. Umpe Yesu Kristo maisha yako. Safari inaanza wakati mtu ameokoka. Na kuokoka ni kumpatia tu Yesu maisha yako. Anajua kuiongoza na kuitawala, na ukikubali leo atachukua usukani kwa maisha yako. Uko hapo na unasema mimi nasikia kuokoka leo, rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nakupa maisha yangu, unisamehe dhambi zangu na makosa. Ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu na ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele. Leo ninatangaza mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kama umerudia hiyo maombi, sasa umeokoka, umesamehewa dhambi. Maandiko yanasemaje? Zijapokuwa nyekundu kama bendera, Bwana atazisafisha. Umekuwa kiumbe kipya. Kitu unapaswa kufanya ni sasa ukuje kanisani. Saa hii najua huwezi kuja maana zimefungwa, lakini wasiliana na sisi hapo, namba yetu iko hapo, tutakuongoza, tutakusaidia vile utakavyokulia wokovu. Mbali na hayo, kuna hizo namba nimeweka hapo, usipuuze. Hatukuweka tu, tumeweka ili tukupatie nafasi ya wewe kuabudu Mungu na matoleo yako na sadaka zako. You can be a blessing and God can bless you because you are a blessing. Tumia hiyo ya M-Pesa ama hiyo nyingine, tujue ya kwamba Mungu amekubariki. Connect with this word that God has spoken. God will bless you. Ukiwa Kisumu, tuko hapa opposite Mamba Hotel, former railway hapo Nyerere Road, barabara hii ya railway, hapa railway, hapa ndipo mahali tulipo. Utaona jumba kubwa hapo imeandikwa neno Evangelism Center. We are always praying for you. We'll be glad. Sikiliza hii. You can unaweza ukawaelezea watu wengine. Every time we come on air, you can make a watch party ili watu wengine wabarikiwe. Na vile vile uelewe tuko na YouTube account, just search for Benard Oluoch. Kuna videos tumeupload hapo na Mungu atakubariki. Leo ninangojea simu yako na ninangojea wewe ambaye unataka kutumikia Mungu. Do something that God will be proud of and God will bless you. Tutakuwa na wewe from Tuesday hapo kuanzia saa 10 every day. I will be sharing a word of God from you. Kutoka leo, sema imeisha. Natamani ningekuwa na kuona. Sema imeisha. Kabisa. Sema hawatakuwa na uwezo kwa anga yangu tena. Sema kile walinipandia, sema nimeing'oa na Yesu ameniondolea. Fanya hivi, sema nimelindwa kwa damu ya Yesu. Bwana akuweke mbali na tabu, Bwana akuweke mbali na kuonewa, akuweke mbali na corona. Corona haitajua address yako wala nyumba yako. Akulinde, damu ya Yesu ikufunike. Until next time. Bye bye. This is Pastor Benard. I love you. Shalom. Amen.
Anaweza, anaweza. Nina ushuhuda, nina ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Nina ushuhuda, Yesu anaweza, ushuhuda, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Neno linasema walishinda kwa maneno ya shuhuda zao, tena kwa damu ya mwana-kondoo. Ndiyo maana nina ujasiri kushuhudia.